Yeah, drive back ya Jishangilie, drive back ya siku ya utalii duniani.
Hamna kitu kizuri kama kuwa mnyama pekee kwenye mbuga. Yaani una upekee wa kipekee yako.
Ah.
Ndio upekee nilionao mimi leo humu ndani.
Yaani kwamba
Nimezungukwa na watalii ambao mbuga ambayo ipo hapa ina kivutio kimoja ambacho ndo mimi.
Ndio. Bwana nzuri sana.
Kwa hiyo acha niringe.
Bwana sawa. Bwana, kwa faida ya mdau tu tuna ndugu zetu kutoka Organo Coffee na tunaye sawa wote ni Abraham. Hapo tuna Abraham na Abraham.
Na kimo wamelingana.
Labda tutoe nafasi kwanza.
Ila mwingine ana macho manne, mwingine ana macho mawili.
Tofauti ndio kweli hiyo. Bwana wadau, karibuni sana CFM.
Asante sana, asante
Karibuni sana Dodoma.
Asante sana, asante sana.
sana, asante sana Mr. Fred.
Naam, labda tu tukianza labda sauti zenu zitoe utambulisho wa majina yenu rasmi, majina matatu manne. Walau kwa sauti tuweze kutofautisha Abraham huyu na Abraham mwingine.
Asante sana Mr. Fred, naitwa Mr. Abraham Kulabia kutoka Organo Gold na tumekuja Idodomia kuwakilisha.
Nzuri sana.
Yes, kwa majina naitwa Abraham Michael Saidim na pia nimetoka Organo Gold, nimekuja kutingisha Dodoma.
Karibuni sana Dodoma.
Asante sana, asante
Asante sana,
Bwana,
sana.
asante sana.
hebu tuanzie hapo hapo, Organo Gold. Hii ni nini? Ni nchi, ni kisiwa, ni kambi fulani? Organo Gold kwa muda ambaye anasikiliza leo kwa mara ya kwanza. Organo Gold ni nini Bwana Abraham?
Okay, Organo Gold ni kampuni inayotoka Marekani inayodeal na utengenezaji wa virutubisho vya afya kwa afya ya mwanadamu, na tunasema ni kampuni ambayo imeleta hazina ya afya kwa watu wa dunia. Lakini nyuma ya Organo Gold tunatembea na kirutubisho ambacho ni uyoga mwekundu, kwa lugha ya wageni tunasema ni red mushroom.
Okay.
Yeah,
Asante sana Bwana Abraham. Una la kuongezea?
Yes. Kaka ameeleza kwamba katika lugha ya kigeni inaitwa red mushroom, lakini pia ningependa kuweka kidogo juu ya sukari kidogo katika hili swala kwamba
Naam. Unaweza ukaegemea tu, hii mic inakufuata.
okay.
Unaweza kurelax tu ukaegemea. Ndio.
Katika lugha ya Kichina wanaita lingzhi, manake ni spiritual potency, na kwa Japan wanaita reishi. For lingzhi spiritual potency, sababu wakati wa zamani ilikuwa inatumika sana kwa priests au wale kama some sort of wachungaji wa dini za Kichina, lakini for reishi kwamba king of herbs, yani ni mfalme wa mitishamba, kwa sababu ilikuwa ni mitishamba ambao unatibu mambo mengi sana.
Huo uyoga mwekundu.
Yes sir.
exactly.
Kwa Kichina unaitwaje Amin Abdul?
Mpaka hapa nishasahau. Kwa nini uyoga mwekundu na si mwingine?
Uyoga mwekundu una virutubisho ama una vimelea ambavyo kwa 100% vimeweza kuthibitishwa kisayansi kuweza kutibu zaidi ya magonjwa 200 yaliyoko duniani.
Bwana.
Na kwa nini? Ni kwa sababu haya magonjwa yanatokana na wingi wa acid mwilini. Sasa Organo Gold wana kitu ambacho wanasema Ganoderma lucidum, ambayo ndio jina la kisayansi la uyoga mwekundu ambao uliokuwa unaoteshwa au ulikuwa unapatikana katika milima ya China. Sasa wakasema kwa nini China peke yake inufaike?
Yep.
Kwa nini dunia nzima isinufaike? Kwa hiyo walichoamua kufanya, waliamua kutengeneza huu uyoga mwekundu katika mazingira ambayo kila mtu anaweza akafaidika na akatumia kirafiki zaidi.
Ndio.
Kwa nini? Tukifahamu takwimu za duniani, kitu kinachotumika kwa asilimia kubwa kwenye upande wa vimiminika, tunaanza na maji ya kunywa, kisha chai, baada ya hapo ni kahawa. Kwa hiyo wakaamua kutengeneza uyoga mwekundu katika ladha za chai pamoja na kahawa ili iwe rahisi kutumika kwa watu wengi na kwa manufaa zaidi.
Okay.
Kwa urahisi zaidi watu wakienjoy kahawa kama ladha, lakini nyuma ya ile ladha ya kahawa ni uyoga mwekundu ambao una uwezo wa kufufua na kuhuisha seli ambazo zinaonekana kufa au kupungua uwezo wake wa kufanya kazi ndani ya mwili wa mwanadamu.
Bwana, naambiwa kwamba moja kati ya sifa nzuri au faida za utalii ni kujifunza. Leo tunajifunza kuhusiana na uyoga mwekundu wenye ladha ya kahawa.
Sawa kabisa.
Sasa hii inakuwaje?
Kabisa kabisa.
Ni kwamba inatafutwa kahawa, unatafuta uyoga mwekundu, vinachanganywa, au inakuwaje mpaka tunapata uyoga mwekundu wenye ladha ya kahawa?
Uyoga mwekundu wenyewe kwa asilia, unapochakatwa unakuwa ni mweusi kama kahawa.
Okay.
Kilichoongezeka hapo ni ladha mbalimbali. Kwa mfano, chocolate kwa ajili ya watoto, maziwa na sukari kwa ajili ya watu wazima kulingana na changamoto mbalimbali walizonazo. Kwa mfano, kuna watu ambao wanakuwa na changamoto za kupoteza kumbukumbu,
Mm.
Ndio.
wana ladha kadhaa wanazozipata katika yale makundi 8 ya bidhaa za Organo Gold ambayo nyuma yake kuna uyoga mwekundu. Kwa hiyo kulingana na swali lako, kwa faida ya msikilizaji, ni kwamba kahawa anayoisikia aidha ni ile harufu yake iliyo nzuri kama tulizonazo sisi hapa nyumbani kwetu, na ladha anayoipata ile ni kama flavor iliyowekwa ili kuweza kumvutia mtumiaji aweze kupenda huu uyoga mwekundu.
Na. Okay.
Ni kinywaji ambacho mtu anakitumia kwa ajili ya tiba, anakitumia kwa ajili ya refreshment, lakini pia kahawa ni lifestyle.
Okay.
Yeah.
Na hii sasa inatumika ikiwa ya moto au baridi? Maana tuna iced tea.
Raha ya kahawa mara nyingi huwa inatumika ikiwa ya moto, lakini pia ikiwa ya baridi inaweza kufaa pia.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya product katika hizi uyoga mwekundu ama hii coffee tunayosema tunaita coffee kwa sababu ya flavor na kila kitu, ambayo unaweza ukachanganya na maji ya moto, ambayo hiyo ndo kitumizi hasa kinachotumika kwa wengi. Lakini pia unajua katika jamii kuna makundi mbalimbali, kuna wazee, kuna vijana, kuna watoto.
Ndio.
Sasa vijana unaweza iwe isiwe ni rahisi sana kunywa chai mchana, lakini ana uwezo wa kutengeneza chocolate au milkshake kwa kutumia hiyo kahawa kutoka Organo Gold, lakini ikawa ni baridi pia.
Mm.
Oh.
Maana yangu ni kwamba anaweza akatengeneza milkshake akaweka na ice na akaenjoy kinywaji chake, lakini at the same time ni vizuri kwa afya yake.
Kwa muda wa muda kwanza muungana nasi, hii ni Drive Back ya CFM, na leo ikiwa ni siku ya utalii duniani, tuna ndugu zetu toka Organo Gold. Tunasema kwamba jana tulikuwa tumeanza ile kampeni ya kahawa na utalii, na pia hebu leo tuzungumzie pia hii kahawa, tuone huu uyoga mwekundu na faida zake. Ni sehemu mojawapo ya utalii katika kujifunza. Na katika hili sasa tupate kuangalia faida ambazo zinapatikana katika huu uyoga mwekundu, mtu anapotumia uyoga huu mwekundu wenye ladha ya kahawa, ni faida gani ambazo anazipata kama binadamu?
Ya kahawa.
Ziko faida kadhaa ambazo kama mwanadamu anaweza kuzipata.
Okay.
Ya kwanza tunaweza kusema uyoga mwekundu kwa 80% au 90% unaongeza uwezo wa ubongo kufanya kazi. Tukimaanisha nini? Umakini, kutunza kumbukumbu na umakini katika utendaji wa kazi katika kipengele cha ubongo unapokuwa unafanya kazi.
Okay. Oh.
Hiyo ni moja. Cha pili, inasaidia pia kuchangamsha mwili. Tunasema kwa nini tuliamua kutumia concept ya kutumia ladha ya kahawa? Kazi ya kahawa ya kwanza huwa ni kuchangamsha mwili, kukurudisha katika mood pale unapokuwa umechoka au unahisi kudhoofika kwa kiwango fulani.
Okay. Ndio.
Sasa yenyewe inachokifanya ni kukuchangamsha mwili na akili uzidi kuwa active, kuongeza lugha nyepesi ya Kiswahili tunaweza kusema ustahimilivu, endurance ya kufanya mawili matatu katika shughuli zako mbalimbali.
Okay.
Lakini cha tatu ni kusaidia kuchangamsha mzunguko wa damu ndani ya mwili. Hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi sana kwa mwanadamu.
Okay.
Lakini pia tukumbuke inasaidia kuimarisha mirija kwenye mifumo ya uzazi.
Hapo sasa.
Oh.
Mm.
Wacha we.
Hapo nimeguswa.
Hapo umegusa hapo.
Eh.
Karibu sana.
Nilikuwa napasubiria.
Bwana, hizo ndizo kazi ambazo uyoga huu mwekundu ni faida za uyoga mwekundu katika mwili wa binadamu. Na kwa mdau ambaye anatusikiliza, kama anaweza kawa na swali, maana lengo ni kujifunza na huu ni utalii, sema ni utalii kwa njia ya redio.
Mm.
Leo tumeweza kwenda kuona uyoga mwekundu na faida za uyoga mwekundu katika mwili wa binadamu, lakini vile vile hapa hapa tumepata kwenda kutizama mashamba ya kahawa na kuona kufundishwa kwamba kumbe kahawa huenda ladha yake tukaipata katika uyoga mwekundu na faida ikawa ni hiyo.
Ndio.
Sasa swali langu ni moja hapa ni kwamba kwa mdau kwanza, kama ana swali ataandika kwa namba 0739 103 300.
Karibu.
Historia ya huu uyoga mwekundu imeanzia China.
Yeah.
Tupiga story kutoka China hapo.
Sawa sawa.
Wale mabingwa wa tiba huko China kipindi hicho. Na kilimo chake kilipatikana China kipindi hicho. Swali linakuja, kama uyoga mwekundu una faida zote hizi katika mwili wa binadamu, na leo tunauzungumzia hapa CFM, je, uyoga huu mwekundu Tanzania au Afrika Mashariki unapatikana?
Ndio. Jibu ni hapana.
Hapana.
Haupatikani. Japo katika kuangalia picha yake unaweza kusema ni tayari nishaona kitu kama hichi. Nimeshaona uyoga ambao unafanana na huu. Uyoga nyingi inafanana ila haiko sawa kabisa. Kwa sababu huyu uyoga ambao unatoka China specifically, huu una tabia ya kutoa unga unga.
Sasa na tunapozungumzia uyoga mwekundu wenye ladha ya kahawa, je, sasa hiyo uyoga mwekundu wenye ladha ya kahawa na huo vipi Afrika Mashariki, Tanzania, Dodoma, je, huo unapatikana?
Sawa sawa. Kama alivyojibu Waji na Abraham mwenzangu hapa ni kwamba kisayansi uyoga tunasema kuna familia mbalimbali za uyoga.
Naam.
Kwa lugha ya kigeni wanasema species.
Okay.
Sasa hii Ganoderma lucidum species yake kwa Afrika haijaweza kuonekana ama kupatikana. Kwa hiyo chimbuko moja la pekee tunaloweza kuwa na uhakika nalo kutokana na tafiti za wanasayansi linapatikana China, kwenye milima ya China.
Ndio.
Lakini nje ya hapo wanaootesha wengine hujaribu kuotesha kisayansi, tuseme nje ya uasilia, kwa sababu tunafahamu kwamba uyoga kiasilia huwa unaota wenyewe kwenye magome ya miti pamoja na ardhini.
Mm.
Lakini unapokutana na uyoga umeoteshwa ndani ya chumba cha joto au Kiingereza wanasema greenhouse, ina maana huo ni artificial, na
Mm.
Okay.
ndio ambao kwa asilimia kadhaa pia unapatikana katika maeneo mengine tofauti tofauti duniani, lakini ule wenyewe hasa unaopatikana kwa uhalisia ni unatoka nchini China.
Mm.
Na ndio maana Organo Gold ni kampuni ya Kimarekani, sawa, lakini wao kama wao waliweza kuweka mashamba yao ama kuestablish, tuseme kukuza na kuboresha kilimo cha uyoga mwekundu ama Ganoderma lucidum wakiwa bado ndani ya bara la kupitia kampuni hii ya Organo Gold.
Mm.
Na jambo jema ama la kufurahisha ni kwamba fursa imerudi nyumbani. Tunasema nyumbani kumenoga.
Wow.
Nyumbani kumenoga.
Idodomia imefikiwa.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa
Hilo zuri.
Kwa sasa
ukiwa uko tunaita mji mkuu, the capital,
Mm.
ndio makao makuu Dodoma.
makao makuu, utakapoweza kuipata Organo Gold ama kahawa hii ya uyoga mwekundu, ofisi zetu ziko pale New Dodoma Hotel,
Ndio. Okay, New Dodoma Hotel pale.
New Dodoma Hotel na karibu na posta, na ukifika pale utasikia kahawa ni mfumo wa maisha fulani wa kibabe, tunasema
Karibu jirani na posta pale. Okay.
Mm.
lifestyle. Kwa hiyo si lazima awe mtu na changamoto za kiafya, hapana, lakini hata anapohitaji kujijenga kiafya, kuimarisha afya yake, kutengeneza ubora wa maisha yake ya kesho kiafya, ni muhimu akatumia kinywaji cha Organo Gold, kwa sababu usisubiri daktari akwambie kula matunda kwa afya yako.
Mm. Mm.
Nenda kwa Mr. Mangi pale, nunua maembe yako na maparachichi, changanya na ubwabwa wako, siku imeisha.
Mbali na mkoa wa Dodoma, mikoa gani mingine ambayo kuna ofisi zenu?
Tunapatikana Dar es Salaam, tunapatikana Dar es Salaam, tunapatikana Arusha na tunategemea kuingia Mwanza pia hivi karibuni.
Muda sio mrefu. Bwana, sasa tumekuwa kuna changamoto kidogo kwa ya matumizi ya kahawa aidha kwa wajawazito na kwa wajawazito wengine wanakuwa na pressure na nini, bana, usitumie kahawa, amezuiwa na daktari.
Karibu. Ndio, ndio.
Vipi kwa upande wa kahawa hii ambayo inapatikana
Uyoga Mwekundu.
kwenye uyoga mwekundu?
Hili ni jambo la kufurahisha sana na la kuleta furaha na amani. Kwa nini nasema hivyo? Uyoga mwekundu una ladha ya kahawa, lakini ili iwe kahawa Lazima iwe caffeine. Na caffeine si caffeine bila kahawa. Sasa habari njema ni kwamba kahawa yenye ladha ya kahawa ambayo ni uyoga mwekundu haina caffeine.
Wow.
Kwa lugha nyingine, Kiswahili fasaha ni kwamba hata mtu anayeumwa ugonjwa wa moyo au presha anaweza akatumia kinywaji cha Ugano Gold bila madhara yoyote, na kwa namna moja au nyingine
Bila madhara yoyote.
Ndio.
anaweza hata mtu mwenye changamoto za magonjwa ya moyo akapona kutokana na uyoga mwekundu.
Bwana,
Tumalize na mawasiliano.
zuri la kweli.
Karibuni sana Juu Dodoma Hotel. Ofisi zetu ziko pale masaa 24. Naomba nitaje namba zangu za simu ama namba ambazo zinapatikana pale ofisini ni 0748666067.
0748 666 067.
666 067.